Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Waimbaji wa sasa ni sawa na vibao tu. Unakuta kibao kimesimama mahali kinaelekeza shule ya msingi Ilembo, lakini chenye hiyo Ilembo hakijui wala hakijawahi kufika huko shuleni. Ni sawa na waimbaji wa sasa. Binti unakuta anaimba, anavaa kisuruali, lakini anaelekeza watu kwenda mbinguni. Na ni kweli unakuta watu wanaokoka, mabinti waliokuwa wanavaa visuruali kabla ya kuokoka wanabadilika, wanaacha kuvaa nguo hizo za kihuni za kikahaba, wanaanza kuvaa sasa kitumishi. Ila kibao kilichotumika kuelekeza wokovu, kuelekeza Mungu, chenyewe bado kinavaa suruali. Kwa hiyo ni sana vibao tu waimbaji wa sasa. Unakuta kijana anaimba nyimbo za Injili, kanywali dengi, kasokota minywele hapa, utafikia hajawahi kuokoka kabisa. Ni kama kibao, lakini kinatumika kuwaokoa watu waliokuwa wananyoa midenge, wananyoa kihuni, wanabadilika, wanaanza kuonekana na muonekano wa kitumishi, ila kibao chenye kimebaki vile vile. Ni sana waimbaji wa sasa wanaimbia watu kwenda mbinguni, watu kubadilika. Watu ni kweli wanabadilika kwa sababu ni Mungu anawatumia, lakini wao vile vibao viko vile vile. Kwa hiyo waimbaji wa sasa ni vibao ambavyo vinatumika kuelekeza wengine, ila vyenyewe haviendi na wala haviji kwenda. Waimbaji wa sasa ni kama kunguru tu. Mungu aliwatumia kunguru kulisha watu, lakini wale kunguru sio kwamba tutawakuta mbinguni. Waimbaji wa sasa ni kama punda tu. Yule punda ambaye Mungu alimtumia kusema na watu, sio kwamba tutamkuta mbinguni kwa sababu Mungu alimtumia akasema na watu. No, Mungu kukutumia wewe kusema na watu, kugusa watu, hiyo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ni utakatifu, na ndio maana Biblia inasema kwamba isiwe nikiisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kumbe unaweza ukatumika, Mungu akakutumia, alafu baadaye akakukataa. Unaweza ukamwambia Mungu kwamba Mungu, nyimbo zangu ziliokoa wengi. Anasema kweli ni mimi nilikutumia kuokoa, ila kwa sababu wewe hukujiongeza, basi ulitumika tu kuwa kama kibao, ulitumika tu kama kunguru, ulitumika kama punda tu, lakini wewe ni mtu wa kukataliwa. Kwa hiyo waimbaji, na ndio maana watu wengi sasa nyimbo za injili hawa download video, wana download audio, kwa sababu video na audio ni maji na mafuta, havielewani kabisa. Unakuta wimbo ukiusikiliza kwenye audio, wimbo una neema, wimbo una mafuta ya Roho Mtakatifu, lakini sasa ukija kwenye video kumwangalia aliyeimba, inakatisha tamaa. Kwa hiyo waimbaji wa sasa ni vibao tu, tutakuwa tunasikiliza audio zao zinatupa kupiga hatua, video zao tutakuwa tunawaachia wao wenyewe. Mimi nataka ushirika na wewe, ewe Roho. Waimbaji wa sasa ni sawa na vibao tu. Unakuta kibao kimesimama mahali kinaelekeza shule ya msingi Ilembo, lakini chenye hiyo Ilembo hakijui wala hakijawahi kufika huko shuleni. Ni sawa na waimbaji wa sasa. Binti unakuta anaimba, anavaa kisuruali, lakini anaelekeza watu kwenda mbinguni. Na ni kweli unakuta watu wanaokoka, mabinti waliokuwa wanavaa visuruali kabla ya kuokoka wanabadilika, wanaacha kuvaa nguo hizo za kihuni za kikahaba, wanaanza kuvaa sasa kitumishi. Ila kibao kilichotumika kuelekeza wokovu, kuelekeza Mungu, chenyewe bado kinavaa suruali.